Tunaingia sasa kwenye tukio la pili. Tukio la pili ni tukio ambalo linahusu mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya AL HILAL ya Sudan. Wakati taratibu zikiweka sawa hapa, mchezo huu utakuwa Oktoba 8 Benjamin Mkapa, na CEO Andre Ntine atakuja kueleza nini klabu imepanga kufanya, mikakati ambayo tuko nayo kuelekea kwenye mchezo huo.
I need you for a minute. I have some Hmm?
Can see you shooting.
Engineer forgot his pen, huh? This is engineers.
Nafikiri kila kitu kimeshakuwa sawa, na kwa sababu tunaingia kwenye jambo kubwa, jambo ambalo mashabiki na wanachama, ningeomba utulivu kidogo. Shukrani. Kwa sababu tunaingia sasa kwenye jambo kubwa, jambo ambalo mashabiki na wanachama wa Young Africans wanataka kujua kuhusu mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya AL HILAL ya Sudan. Young Africans tumedhamiria msimu huu kucheza group stage. Hiyo ni dhamira ya dhati kabisa kutoka kwa uongozi, benchi la ufundi na wachezaji wetu. Tuna dhamira kuhakikisha Young Africans itacheza group stage msimu huu. Wao wanaozungumza tuna mlima mkubwa wa kupanda, sisi ndo wapandaji huo mlima. Hatutaki mtu mwingine yeyote atusemee. Sisi tunajua malengo yetu, tunajua nguvu yetu, tunajua dhamira yetu na tuko tayari sio tu kumuondoa, kumsambaratisha AL HILAL. Kwa kufungua, nimkaribishe kwanza CEO Young Africans, CEO mwenye uzoefu. Watu mnazungumza hamsemi vizuri wasifu wake. Mr. Andre Ntine alikuwepo kwenye kikosi cha TP Mazembe kilichocheza klabu bingwa ya dunia. Sijui kama mnaelewa, klabu bingwa ya dunia. Mr. Andre Ntine alikuwepo pale. Kwa hiyo kama unazungumzia uzoefu, hapa ndiko umelala. Kwa hiyo tuna mtu ambaye ana maono na ana uzoefu wa kutuvusha katika nyakati ngumu. Mr. Andre Ntine, karibu sana.
Asante sana, Ali. Yanga has big aspirations for the season 2023, 2022, 2023. There are two things. We have the league to play, would like to win the league again. And in that vein, we have a match against Ruvu on Monday.
We would also like to do better than we've ever done in the CAF Champions League. And as you all know, on the 8th, we play the first leg against AL HILAL. We appeal to all our fans to support the team, to come out in numbers for all our matches, and to remember that they are the 12th player when we play. Their support is very important for the team. It is very important for the morale of the team to motivate the players. So our appeal is that the fans should come in numbers into the stadium. It makes a big difference. Inshallah, we will complete or do well in the first leg to make the second leg a formality. But we can't do it without the support of the fans. So we appeal to the fans to come and support the team, and for all of you to support the team, be you Yanga or Tanzanian, because this Yanga represents Tanzania. In the same breath, I'd like to wish all the teams participating in CAF matches, as in the Champions League and Simba and the Confederation Cup Azam, I'd like to wish them all the very best of luck. Thank you.
Shukran sana CEO. Kubwa ambalo CEO ameligusia, tuna mchezo wa ligi dhidi ya Ruvu Shooting tarehe 3. Ni mchezo muhimu kwa sababu sisi malengo yetu sio kutetea tu ubingwa, ni kupiga hizi unbeaten mara tatu mfululizo. Tunataka tucheze misimu mitatu bila kupoteza mchezo wowote wa ligi. Sasa hivi tuna michezo 41 ya ligi na hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo kama Young Africans, timu ambayo inatakiwa itengeneze rekodi, tunataka tuendeleze rekodi hiyo kuhakikisha tunashinda vizuri dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini baada ya hapo tuna mchezo mkubwa wa ligi mabingwa barani Afrika, na huu mchezo tutacheza dhidi ya AL HILAL kutoka Sudan. Ombi kubwa ambalo CEO Mr. Andre ametoa ni kuhitaji support ya mashabiki wa Young Africans. Ni mchezo mkubwa, mchezo mgumu, lakini tunatakiwa tuimalize shughuli Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, tunahitaji hamasa, tunahitaji amsha ya mashabiki wetu wa Young Africans kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Capacity ile ya watu 60,000 Young Africans tumeshafanya zaidi ya mara 3, 4, 5 kujaza pale. Sasa hii ni jambo letu na ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii Oktoba 8 ambayo kama kumbukumbu zangu ziko sawa itakuwa ni sikukuu ya Maulid. Kwa hiyo tusingependa kuona shabiki wa Young Africans akibaki nyumbani. Tunahitaji tuje uwanjani na tuje kuishangilia timu yetu. Namna gani tutashangilia? Kuanzia baada ya press hii nafikiri tutaanza kutoa maelekezo kwa wanachama na mashabiki wetu jinsi gani tutakwenda kuishangilia timu yetu. Tunaona vitu tofauti kidogo, kitu ambacho hamjawahi kushuhudia ikifanyika Tanzania. Sisi Young Africans tutakifanya kwa mara ya kwanza na tutahakikisha kinatusupport kuhakikisha tunamtoa AL HILAL. Lakini kubwa, CEO pia amezitakia heri timu nyingine zinazoshiriki ligi ya mabingwa na Confederation. Amezitakia heri na mimi niseme Mungu awape wanachostahili. Kama wanastahili wapate chochote ambacho Mungu amwandikia wapate. Lakini sisi Young Africans tumedhamiria kwa dhati. Na hili jana tulikuwa na mchezo wa kirafiki kule Avic Town na Mbuni. Zungumza na wachezaji na unaona kabisa hasira ambayo wako nayo. Sio kwamba wachezaji hawafuatilii haya mnayoandika yanayosema kwamba Yanga sio muda gani yashiriki makundi, wanaona, na sisi tunatambua ukubwa wa Young Africans, thamani na quality ambayo ipo kwenye kikosi cha Young Africans. Na jana nilisema kwa wakati huu current Young Africans ni timu kubwa kuliko AL HILAL, na nikatoa fursa Kwa mwandishi na mchambuzi yoyote ambaye anaweza akapinga hoja yake anialike tuzungumze, anipe hoja zake na mimi nimpe hoja zangu. Bahati mbaya sana mnaendelea kuchambua wenyewe wakati mimi afisa habari wa timu nipo. Kwa hiyo natoa nafasi jamani, kwa ambaye anahisi ana hoja tofauti kwamba Young Africans sio kubwa kwa AL HILAL kwa wakati huu, anialike nije, mimi nitafika na nitawaeleza kwa nini Young Africans ni klabu kubwa na tutalithibitisha hili ya Oktoba 8. Sasa hiyo Oktoba 8 mechi yetu itachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, na tutakuwa na viingilio rafiki tu kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao. Mzunguko kiingilio chake cha chini kabisa ni shilingi 3,000. Lakini hii 3,000 mshabiki na wanachama Young Africans na wale wapambe wa AL HILAL, hii 3,000 utailipia kabla ya siku ya mchezo. Siku ya mchezo Oktoba 8, tiketi hii 3,000 itauzwa kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu na wanachama Young Africans wanunue mapema tiketi zao. Tumeshusha mpaka 3,000 kuhakikisha kila mtu anawahi haraka kuwa na tiketi yake na anajiandaa kuja kuisupport timu yake. Lakini VIP B na C tuna kiingilio cha shilingi 10,000. VIP A ni shilingi 15,000. Ukiangalia ni viingilio rafiki kabisa kwa Mtanzania kuvimudu, kwa shabiki na mwanachama Yanga kuvimudu kuja kuishangilia timu yake. Kubwa ambalo ningependa kuwaomba waandishi wa habari, sisi Young Africans tupo kwenye mapambano ya kuwakilisha taifa letu. Msimu huu tumepata nafasi ya kupeleka timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Hizi nafasi zina thamani kubwa kwa taifa kuhakikisha tunazipambania na zinabakia. Tunaomba ushirikiano wenu kwa kuripoti yale ambayo yana usahihi kuhusu hii mechi. Mnapozungumza kuhusu AL HILAL kwa ukubwa huu ambao mnaozungumza, mnatengeneza taharuki kwa mashabiki wetu, lakini ningependa mwambie ukweli ukubwa wa Young Africans ulipo mbele ya AL HILAL. Tunaomba ushirikiano wenu kwa sababu Yanga inakwenda kulipigania taifa, na msimu huu nafikiri Young Africans ndio timu iliyo kamili na iliyo tayari zaidi kwa ajili ya kuweka taifa mabegani, kuhakikisha tunapiga hatua kwenda mbele. Kwa hayo machache, kama sio na la kuongezea,
No, I think it's okay.
CEO amesema hana la kuongezea. Kwa hiyo kwa hayo machache, nashukuru waandishi wa habari kwa ushirikiano wenu na kufika hapa. Hadi wakati mwingine inshallah, tutakuwa na jambo tutawaalika tena, na tunawakaribisha pia Oktoba 8. Kabla sijafunga, nikaribishe pia maswali kwa ambao wana hayo maswali kuuliza.